Karibu katika channel ya Samdizo Simulizi. Hii leo tunaanza simulizi mpya iitwayo Sitakusahau. Usiku ulikuwa umetanda taratibu, anga likiwa kimya kana kwamba hata upepo uliamua kupumzika. Ndani ya chumba kidogo kisicho na mwanga mwingi, aliketi kijana mmoja sakafuni, mgongo wake ukiwa umeegemea ukuta. Macho yake yalikuwa mekundu, si kwa uchovu bali kwa machozi yaliyokuwa yamekuwa yakitiririka bila kikomo. Huyu alikuwa Amosi. Mikono yake ilikuwa imeshikilia picha iliyochakaa kidogo, picha ya msichana aliyekuwa akitabasamu kwa furaha isiyo na hatia. Alikuwa akiitazama picha hiyo kana kwamba anajaribu kuizungumza, lakini badala yake sauti ya kilio cha ndani ilimponyoka. Monica, alijisemea kwa sauti ya chini iliyovunjika. Kila alipofumba macho, kumbukumbu zilimrudia kama wimbi la bahari lisilozuilika. Kila kitu kilianza kama ndoto nzuri, lakini sasa kilikuwa kimebaki kuwa jeraha lisilopona. Alijikuta anarudi miaka kadhaa nyuma. Ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa chuoni huko Dodoma. Jua lilikuwa kali, ardhi ikiwa kavu kama kawaida ya mji ule. Wanafunzi wapya walikuwa wakizunguka huku na kule, kila mmoja akijaribu kujipanga katika mazingira mapya. Amosi alikuwa amekaa chini ya mti mmoja mkubwa karibu na jengo la masomo akiwa na daftari lake mkononi. Alikuwa ni kijana mtulivu, mwenye malengo, ambaye alijua kilichomleta chuoni: kusoma, kujenga maisha yake na kusaidia familia yake. Ndipo alipomuona msichana mmoja aliyekuwa akizunguka huku na kule akiwa amechanganyikiwa kidogo, mkononi akiwa ameshika faili. Macho yake yalionyesha wazi kuwa alikuwa mgeni na hakuwa akijua aanzie wapi. Alikuwa Monica. Kwa namna fulani, Amosi alihisi kusukumwa na moyo wake. Alisimama na kumsogelea. "Samahani, unaonekana kama unatafuta kitu," alisema kwa upole. Monica aligeuka, macho yake yakikutana na ya Amosi. Kwa sekunde chache, kimya kilitawala. "Ndiyo, inajaribu kutafuta darasa la orientation lakini nimepotea kabisa," alisema kwa sauti yenye mchanganyiko wa aibu na wasiwasi. Amosi alitabasamu kidogo. "Usijali, hata mimi nilikuwa hivyo jana. Njoo nitakuonyesha." Hiyo ilikuwa ndiyo mwanzo. Siku zilianza kupita na urafiki wao ukaanza kukua taratibu. Walikuwa wakikaa pamoja darasani, wakisoma pamoja na hata kula pamoja mara nyingine. Monica alikuwa na bidii, lakini alikuwa na changamoto kidogo katika baadhi ya masomo. Amosi akiwa na uelewa mzuri alikuwa akimsaidia bila kuchoka. "Amosi, naomba unifafanulie hii sehemu tena," Monica angesema huku akionyesha daftari lake. Na Amosi bila kuchoka angeanza kueleza kwa utulivu hadi Monica aelewe. "Kumbe ni rahisi hivi," Monica angesema kwa furaha. Kila mara alipotabasamu hivyo, moyo wa Amosi ulikuwa ukigusa kitu fulani cha kipekee. Lakini hakuwahi kusema. Kadri muda ulivyopita, urafiki wao ulianza kuwa zaidi ya urafiki wa kawaida. Kulikuwa na kitu kilichokuwa kikikua kimya kimya kati yao, hisia ambazo hakuna aliyekuwa tayari kuzitamka wazi. Siku moja jioni, walikuwa wamekaa nje ya mabweni wakitazama jua likizama. "Unajua, Monica alianza kusema, sijawahi kufikiria nitapata rafiki kama wewe hapa chuoni." Amosi alitabasamu lakini hakusema chochote. "Wewe ni mtu wa tofauti sana, Amosi. Umenisaidia sana, si tu kwenye masomo, hata moyo wangu unakuwa na amani nikiongea na wewe." Maneno hayo yalimgusa Amosi moja kwa moja. Alimgeukia na kumtazama kwa makini. "Monica, mimi pia nahisi hivyo." Kulikuwa na ukimya wa sekunde chache uliobeba maana nzito. Ndipo Monica alipotabasamu kwa aibu kidogo. "Basi hii ina maana hatuko peke yetu." Kwa mara ya kwanza walicheka pamoja kwa namna tofauti. Na hapo, bila hata kusema wazi, mapenzi yao yakaanza. Walikuwa wanasaidiana, wanahimizana na kila mmoja alikuwa chanzo cha nguvu kwa mwenzake. Kwa Monica, Amosi alikuwa zaidi ya rafiki, alikuwa nguzo. Kwa Amosi, Monica alikuwa sababu ya kutabasamu kila siku. Lakini hawakujua maisha yalikuwa yanaandaa mtihani mkubwa mbele yao. Amosi alishtuka kidogo, macho yake yakirudi katika hali ya sasa. Machozi yalikuwa yamejaa tena.
Alikaza picha ile mikononi mwake. Kwa nini, kwa nini ilibidi iwe hivi, alijiuliza kwa maumivu. Lakini kumbukumbu hazikuishia hapo. Ziliendelea kumvuta zaidi, na hapo ndipo hadithi yao ya kweli ilianza. Mwisho wa sehemu ya kwanza. Usiku ule bado ulikuwa mzito kwa Amosi. Ingawa alikuwa ameketi pale pale, mawazo yake yalikuwa mbali sana, yamekwama katika siku zile ambazo zilikuwa zimejaa furaha isiyo na kivuli cha maumivu. Alifumba macho tena na kumbukumbu zikaanza kuendelea pale zilipoishia. Baada ya siku ile ya jioni walioizungumza kwa hisia nzito, kila kitu kati ya Amosi na Monica kilibadilika, lakini si kwa namna ya haraka au ya kushangaza. Ilikuwa ni mabadiliko ya polepole ya kina yaliyojaa heshima na uelewa. Hawakuwahi kutamka rasmi kwamba sasa sisi ni wapenzi, lakini kila kitu walichofanya kilionyesha wazi kuwa walikuwa zaidi ya marafiki wa kawaida. Walikuwa wamezoeana. Walikuwa wamezoeleana kupita kiasi. Kila asubuhi, Monica angekuwa wa kwanza kumtafuta Amosi. Uko wapi leo? Tusome pamoja kabla ya lecture, angeandika ujumbe mfupi. Na Amosi bila kuchelewa angejitokeza. Walikuwa wakikaa pamoja chini ya ule ule mti waliokutana mara ya kwanza. Mti ule ulikuwa kama sehemu yao ya siri, mahali ambapo walicheka, walijifunza na walijenga ndoto zao. Amosi, unadhani nitafaulu kweli? Monica aliwahi kuuliza siku moja akiwa na wasiwasi kabla ya mtihani mkubwa. Amosi alimgeukia kwa utulivu. Monica, wewe ni zaidi ya unavyofikiria. Ukishindwa, basi mimi pia nimeshindwa, kwa sababu hatutenganishwi. Maneno hayo yalimpa nguvu Monica kiasi cha kushangaza. Alitabasamu, macho yake yakimwangalia Amosi kwa namna ya shukrani iliyozidi maneno. Sitaki kukupoteza, Amosi. Amosi alinyamaza kidogo, kisha akasema kwa sauti ya chini, hautanipoteza, si leo, si kesho. Lakini hakujua maneno hayo yangekuja kuwa tofauti kabisa na ukweli wa baadaye. Kadri miezi ilivyopita, walikuwa kama watu wawili waliounganishwa na roho moja. Wanafunzi wengine walishaanza kuwatambua kama wawili wasiotengana. Hawa wawili wanaficha nini? Baadhi walikuwa wakitania. Lakini wao walikuwa hawajali. Kwao dunia ilikuwa ni wao wawili dhidi ya changamoto zote. Siku moja baada ya kumaliza mitihani ya muhula, waliamua kutoka nje kidogo ya chuo kupumzika. Walitembea hadi sehemu tulivu kidogo nje ya mji, mahali ambapo upepo ulikuwa mwanana na mazingira yalikuwa ya utulivu. Walikaa juu ya jiwe kubwa wakitazama mbali. Kulikuwa na ukimya wa aina fulani, ule ukimya unaosema mengi kuliko maneno. Monica ndiye aliyekuwa wa kwanza kuvunja ukimya huo. Amosi, Naam. Unawahi kufikiria maisha ya baada ya chuo? Amosi alitabasamu kidogo. Kila siku. Unaona vipi? Monica aliuliza, macho yake yakiwa yamejaa udadisi. Amosi alinyamaza kwa sekunde chache, kana kwamba alikuwa anapima maneno yake. Kusema ukweli, naona maisha ambayo sitakuwa peke yangu. Monica alimgeukia polepole. Unamaanisha nini? Amosi alimtazama moja kwa moja machoni. Namaanisha naona maisha ambayo nitakuwa na wewe. Moyo wa Monica ulipiga kwa nguvu. Hakutarajia jibu hilo liwe la moja kwa moja kiasi hicho. Alishusha macho yake kidogo, kisha akatabasamu kwa aibu. Na kama mambo hayatakwenda hivyo? Amosi alitikisa kichwa taratibu. Hayo siyo mawazo ninayotaka kuwa nayo. Lakini maisha siyo rahisi hivyo, Amosi. Najua, alisema kwa utulivu, lakini kuna mambo ambayo tunapaswa kuyaamua wenyewe, si kuyaachia dunia. Maneno hayo yalimfanya Monica ahisi kitu kizito moyoni, kitu cha hofu na furaha kwa wakati mmoja. Ndipo Monica alipovuta pumzi ndefu. Basi kama ni hivyo, alinyanyua macho yake na kumtazama Amosi moja kwa moja. Tuahidiane. Amosi alishtuka kidogo. Kuahidiane nini? Kwamba baada ya chuo tutaoana. Maneno hayo yalikaa hewani kwa sekunde kadhaa. Hayakuwa ya mchezo. Hayakuwa ya mzaha. Yalikuwa ni maneno ya ahadi.
Amosi alimwangalia Monica kwa makini sana, akitafuta ishara ya mzaha, lakini hakukuwa nayo. Alikuwa serious. Ndipo Amosi alipotabasamu kwa mara ya kwanza kwa namna ya tofauti, tabasamu la mtu aliyepata kitu cha thamani kubwa sana. Monica, unajua unachosema? Ndiyo. Najua. Maana hiyo ni ahadi ya maisha yote. Monica alitikisa kichwa. Niko tayari. Kulikuwa na ukimya mfupi. Kisha Amosi akanyoosha mkono wake. Basi hina mimi niko tayari. Monica aliushika mkono wake. Na hapo chini ya anga la Dodoma lililokuwa linaanza kubadilika rangi kuelekea jioni, waliweka ahadi ambayo ilionekana kuwa ya milele. Ahadi ya mapenzi. Ahadi ya kuwa pamoja. Ahadi ya ndoa. Baada ya siku hiyo, kila kitu kilikuwa na maana zaidi. Walikuwa hawasomi tena kwa ajili ya kufaulu tu, walikuwa wanasoma kwa ajili ya maisha yao ya pamoja ya baadaye. Tutakuwa na nyumba nzuri, Monica alikuwa akisema kwa furaha, na bustani ndogo, Amosi angeongeza. Na watoto wawili, hapana watatu. Wangecheka pamoja. Ndoto zao zilikuwa rahisi, lakini zilikuwa za kweli. Lakini kama ilivyo kwa hadithi nyingi za maisha, wakati mwingine ahadi kubwa zaidi ndizo huvunjika kwa urahisi zaidi. Amosi alifumbua macho yake ghafla. Machozi yalikuwa yamejaa tena. Ulisema uko tayari e? Alinong'ona kwa maumivu. Alishika kifua chake kwa nguvu kidogo, kana kwamba anajaribu kuzuia maumivu yasivuje nje. Ulisema hatutatenganishwa e? Lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Na kumbukumbu zilikuwa bado hazijaisha. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili.